Chao kuru kutanta mantetele. Bi Yasmini, usinifanye mimi ni kikaragosi wa kuweza kujaribiwa na kila kitu. Mimi si kama hao unaowazania. Nimekukatalila kuifanya kazi yako. Hii ni kwa sababu ya miiko ya kazi yangu. Sasa naona tayari umeshaanza kunipanda kichwani na kutaka kufanya kila kitu unachotaka kuweza kufanya. Sasa isiwe chanzo ya kunijaribu jaribu kama unavyonijaribu. Hii ni mara yako ya pili. Sasa ikifika mara ya tatu, najua utakuwa umedhamiria ubaya. Sasa hata mimi nitakuwa sina budi kukurudishia ubaya.
Usinitishe. Naweza kufanya lolote ninalojisikia kufanya. Wewe utanifanya nini?
Oh, sasa rudia mara ya tatu, afu uone nini nitakachokufanya. Haya.
Binti yangu, pole.
Haya Binti Jongo, wapi tena najua kali hili?
Mimi naenda hapo kwa kunguru wako mara moja, nina mazungumzo naye.
Mama, usitaki kuniambia unaenda kumwambia hizi habari Kungu?
Hapana mwanangu, hivi unaniona mimi nina utoto wa kiasi cha namna hiyo? Niende kwa kunguru nikaongee naye kuhusu majambo hapa nyumbani? Hamna, mimi nina shida naye tofauti na hiyo. Na chengine, Kipunje akija utamwambia anisubiri, maana katika safari zangu nitapitia kule kwa shemeji. Kwa hiyo kama nitamkuta kule nitaongea naye, nisipomkuta kama nilivyokuambia.
Kwa ba mkubwa. Hamuoni kama mtaenda kukwazana? Mbona unapenda kujiweka roho juu mama yangu?
Haya ni mambo ya familia tu, yataisha na kila kitu kitakuwa sawa.
Haya. Angalia usichelewe kurudi, siri na kusubiri.
Wewe tena. Haya.
Kwa hiyo unataka kuniambia mwili wa ndugu yenu hamjaushika kabisa?
Ndiyo, sio hatukuweza kabisa kugusa mwili wa ndugu yetu kwa sababu ulikuwa umeshaharibika sana. Hatukuruhusiwa kugusa. Lakini tuliweza kuzika nao. Ila zingatia nilivyokuambia.
Ah, sawa. Mimi nadhani nikitoka hapa nitaenda huko huko.
Haya sawa, ngoja basi mimi niendelee kutoa taarifa.
Ah, sawa, karibu. Stani! Stani! Mimi hapa natoka. Naenda msibani. Kwa hiyo naomba uwe makini. Usitoke hapa. Endapo nikijua ulitoka, nitakutia mibao. Nadhani unanielewa vizuri.
Sawa dada, kwani huko unapoenda utachelewa kurudi?
Sijui, maana kule nakwenda msibani. Kwa hiyo sijui nitawahi kurudi au nitachelewa.
Poa, mimi nipo.
Memena, njoo hapo.
Memena, alokuruhusu kwenda msibani ni nani?
Eh? Mama, nilikuangaza ndani sikukuona, kwa hiyo ikanibidi tu niondoke.
Ulinitafuta ukanikosa. Na wakati unajua fika ninapokwenda mimi msibani lazima niongozane na wewe. Uko hapa chini yangu. Kilichofanya uende msibani peke yako ni nini?
Mama, ule ni msiba. Unavyoniuliza kama vile imekuwa sherehe kweli, mpaka tuongozane. Mimi nimeondoka kwa sababu wewe haupo, nimeenda kuwakilisha.
Memena, sasa hivi naelekea wewe unajifuga, sio kama nakufuga mimi. Kila kitu unaamua mwenyewe. Alafu nakuuliza eti mama sijui nini nini. Sasa hivi ushaamua kuingilia majukumu yangu. Nenda ndani. Shenzi mkubwa wewe.
Tua ngoma, mama, tua ngoma, tua ngoma, mama, tua ngoma.
Ulimwenguni tumeumbwa pamoja, ila wengine kama mejiumba wenyewe. Hawangalii kama si kwetu moja, utadhani wataishi milele. Angekwepo mwana Marundi tungejua, ama Firauni wa Musa. Roho za watu.
Enyi mizimu yangu ya kikeni na kiumeni na majini ambao wote mnanimiliki mimi na ambao mmenipa jukumu la kuweza kusaidia watu, kama nilivyopewa dhamana na huyu mwanadamu ya kuweza kumtimizia shida yake, basi na akabidhi na nyie hii shida yake ili muweze kumsaidia. Kama ilivyokuwa hii njia panda ilivyogawanyika, basi na mambo yao yote waliopanga kumfanyia aende yakagawanyike kama hii njia panda. Na kama lilivyo hili yai limebeba nafsi ya kiumbe ndani yake, basi ninayemkusudia hapa ni kiumbe hivyo hivyo, ila yeye ni mwanadamu. Kama nitakavyolivunja hili yai na kugawanyika, basi ubaya wote waliomkusudia ukagawanyike vipande vipande kama litakavyogawanyika hili yai.
Kwa dalili hizi inavyoonyesha hapa hawapo. Sasa huu ndo wakati wangu niingie ndani kwao kwa chapu, nichukue hiyo hati. Jambo hili natakiwa nilifanye kwa haraka sana. Mimi ndo tope la akili bwana.
Kaka.
Odi. Dadangu kipenzi Nkela, vipi?
Safi. Mbona unagonga hodi wakati unajua kabisa pamefungwa kwa nje?
Mimi nilijua mpo ndani huko. Sasa nikawa nawagongea ili Niwaone mnaendeleaje.
Sasa kaka, kwa akili yako hivi mtu anaweza akafungiwa kwa nje?
Sasa si mnakaa wawili humu ndani? Anaweza akatoka kadogo ya kufungia kwa nje. Sikujua sasa kama mmetoka.
Sawa, maana ndo mafikirio yako. Tupo.
Habari yako dada?
Salama.
Poleni na msiba.
Asante, ni mipango ya Mungu.
Kweli, lakini dhumuni langu ilikuwa ni kuja huko. Nikaona kwanza nimpitie Subira afu ndo nije naye huko. Vipi kuhusu ratiba zinazoendelea huko msibani?
Kinachoendelea kwa sasa nyumbani sikijui. Mara baada tu kutoka kupewa taarifa na mwenyekiti kwamba inatakiwa twende na ndugu watatu hospitali. Hivyo nikawafikishia taarifa familia, mimi nikatoka kuelekea kupeleka taarifa sehemu nyingine za msiba. Kwa hiyo kuna ambao walijiteua kwa ajili ya kuelekea huko. Kwa mpaka sasa hivi sijui kinachoendelea.
Basi sawa, ngoja nigairi kwenda huko ili tuongozane huko wote.
Hapana, nisisitishe safari yako. Wewe kama unaenda kwa kina Subira nenda. Kama mtakubaliana mje nyumbani, basi mimi nipo.
Sawa.
Haya, sawa.
Vipi lakini kuna maarifa yoyote mmefanya?
Swali gumu. Unajua kabisa hatuwezi kufanya maarifa mpaka wewe mwenyewe ulete chochote. Ila usijali. Mimi dada yako bana nimejiongeza nikapika chakula kimo ndani.
Kama kipo leta kabisa nikifinye sasa hivi hapa.
Kuhusu hilo kakaangu uongo. Maana chakula nimetunza, lakini mboga ni kidogo. Kwa hiyo mpaka umsubirie Bwaga ili mje mle kwa pamoja. Utaamua wewe sasa kumtafuta au kumsubiria.
Basi wacha nimsubirie.
Ni kweli Bwaga alichosema, inatakiwa tuwe naye makini huyu. Na hapa kilichonisaidia ni komeo la pale juu, nahisi hajaligundua.
Samahani ndugu yangu, nimekuamsha. Najua ulikuwa umepumzika, na lengo kubwa na dhumuni la kuja hapa ni kukufahamisha tu kwamba tumefanikiwa taratibu za mazishi na tumezika kule kule City. Hivyo hatukufanikiwa kupewa mwili kwa sababu ulikuwa umeharibika sana kiasi kwamba tusingeweza kuondoka nao, na kilichobaki ni kuwafahamisha watu kuhusiana na hili swala ili tuweze kufikia hatima.
Sawa, lakini nilitamani na mimi nishiriki kwenye mazishi. Kwa muda ule nilivyokuaga, nilikuja kupumzika kidogo, maana kichwa kinanisumbua sana. Lakini yote ya Mungu. Kwa kuwa mshampumzisha, Mungu ashukuriwe sana.
Vipi lakini maendeleo?
Kuhusu kichwa changu hiki ni usingizi tu, uchovu mwingi kama unavyojua, harakati zikiwa nyingi lazima mtu uchoke na usiwe sawa. Kwa hiyo Usijali kuhusu hilo. Nadhani kwa sasa acha na mimi niingie kule msibani. Na kwa kuwa unaendelea na taratibu za kujuza watu na kuendelea na mambo mengine, tutakutana msibani.
Basi sawa ndugu yangu, tutakutana huko msibani.
Sawa, jambo jema.
Wewe mama.
Baba,
Vipi unalala?
nimetoka zangu kwenye mianjo yangu huko. Nimechoka nikasema ngoja nipumzike. Nafika hapa na wewe haupo. Babangu unatembea wewe. Yaani kama utotoni kwako ulichanjwa mavi ya fisi.
Hayo mambo ya afisi hayo. Kweli ninayo. Kichwa nitoa hapa nyumbani kwenda kwa fundi kutengeneza kiti changu. Hicho kiti niliwaambia msikishikeshike. Mnakishikashika sana, na sio kushikashika tu. Hadi kukalia mnakukalia viti vyangu. Mambo gani hayo?
Achana nayo babangu. Katika mianjo yako mwanao nimekutana na shemeji yako Mbwembwe. Kama unavyonijua mimi kukana dukuduku moyoni siwezi. Nikamnyoshea, nimempa ukweli wake. Aache tamaa. Si unanielewa mjomba wangu Mbwembwe, tamaa ndo kinachomponza. Nimempa ukweli wake. Sasa hii hali yake kumeza au kutoa. Na mimi nimesema hivi, siwa wetu sisi haolewi, akamtafute siwa wake. Kwa sababu yule baba amelishikilia kidete, na kwa sababu tu mtoto wa dadake angekuwa wa kwake yule, angemwozesha miezi 7. Haki ya Mungu. Ana tamaa sana.
Mama, hapo ndo unanifurahisha. Hapo unanifurahisha kabisa. Yaani hapa mimi ndo naona kabisa huyu ni wa kwangu, kipipi kwangu mimi. Unapita njia zangu zile zile.
Kama mimi uchakalamu nimepata kwako babangu.
Hala. Achana na huyo. Mama mdogo naye akaniita shemeji. Nasikia umeshana kaka Kiswahili. Kaambia alikuwa anakuambia tunaongea lugha gani, Kichina? Nikamwambia Kiswahili hicho hicho, sema muulize sasa. Mdogo wako amenijibu nini mimi? Kabisa kunijibu jinga. Na nikamwambiaje? Siku ya ndoa tutaona. Utamuozesha si wagani wa kwangu mimi haolewi.
Sasa na mimi nakwambia, kama umeamua kukazia kwenye hili jambo, babangu kaza hapo hapo, sio wetu tusimuozeshe. Tunaenda kumuozeshaje ndugu yetu mdogo wangu mimi kwenye familia ambayo hatuijui? Yes, anajifanya ana tamaa Mbwembwe, atamtafuta siwa anayemjua yeye, lakini sio mdogo wake kipipi.
Ehe. Ah, ulala. Safi. Sasa vipi uko ndani kutufanya mambo fulani utumbo unaanza kucheza hapa mama?
Ai, babangu mimi kabla ya kuondoka nimepika. Na hivi najua baba ushakula. Haya, ngoja nikakuandalia chakula. Maana mwenzako leo pika leo eh? Nimepika pweza sio pweza. Ngisi sio ngisi, samaki mchana sio samaki mchana. Babangu ule utoke kisha ile kiliba tumbo.
Yeah. Nenda kafanya mambo yenyewe hapo. Nipate kupata kitu.
Maana najua huwezi kupata kitambi wewe.
Yeah. Ana kana mbegu fupi yangu.
Hapo ndo tunapogombana mimi na wewe. Yaani huwezi kuongea neno bila kuingizia ufupi wangu. Sitaki. Naenda kukupa chakula, lakini na imani hiki chakula utakachokula leo, utakula huku unatoa machozi.
Puzi wewe. Nitafuta mwenyewe atakwenda kipilipili. Piga maganja ya chooni uioni wewe. Kuku.
Mzee mwenzangu, kilichonileta hapa sio kitu kingine, bali ni wito wako.
Wito wangu umetokana na ujumbe ambao umewasilisha hapa kwangu.
Ni sawa kabisa mzee mwenzangu, niliona niuwasilishe kwako ili nione na wewe utauchukuliaje.
Upo sahihi, isipokuwa inabidi ulifanyie haraka sana kabla hujawaiwa wewe.
Sawa, nitafanya hivyo kwa haraka sana ili asije kanikuta mingine.
Sawa, acha nikupatie kiumbe wako ondoka naye.
Sawa mzee mwenzangu, nitashukuru sana.
Sawa mzee mwenzangu, nikuache, tutaonana kwa wakati mwingine.
Namuona kabisa mfiwa yule anatembea kama Subaru. Mpendo katika Bwana, kwanza tusalimiane. It's me again, Mr. Burudani.
My name is Kiepe Amuya, supu ya mwarobaini hapei mjamzito, atauawa chapuchapu na kiume chake. Ai, wapi huku tena?
Au kunaelekea uzeeni, maana nimetoka ujanani naelekea uzeeni. Haya, ni kwa nini sijakuona mwanamwali wangu pale msibani? Nimekutafuta, nimezunguka huku na kule, nije nikupe faraja, nikufute hata chozi. Mpendo wangu mpendwa, sijakuona. Ulilandukia wapi kijana wewe?
Yaani kama unavyojua mimi bwaga pale, chapuchapu ni mtoto wa kiume, umeona? Kwa sometime anakuita mwenyekiti akuulize jambo lake, sometime wanazengo nao wanakuuliza vipi, marehemu ni mara ya mwisho aliongea maneno gani kwako wewe? Hivyo na wajibu. Kwa hiyo ni chapuchapu na kwa sionekani maskani kutokana na vimishemishe kama ambavyo nimekuelezea.
Anyways, lakini kama unavyojua, kwanza nikupe pole sana ya msiba. Pole pole. Pole sana sana. Lakini hawa wanadamu hawafai hata kwa kurumangiwa, walai haki ya Mungu. Yaani haiwezekani binadamu mwenzako unamfanyia vitu vya kikatili, vitu vya ajabu, vitu vya kutisha. Unamchukua mtu, unamshika kwa mikono yako miwili, unamchekecha hadi nyongo ikatumbukia kabisa hivi. Yaani unamuona kabisa yule anaelekea ile magengeni. Yaani mimi mwenyewe mpaka nikaogopa.
Hapo umesema kwamba wamemchekecha akamtumbukiza wapi?
Nini?
Ya wewe umesema hapo kwamba wamemchekecha chapuchapu, kwa hiyo uliona labda.
Wewe ulisikia wapi?
Vipi hapo mchizi kichizi?
Baridi mwanangu, mwili mdogo, nguvu za tembo, nunda manunda hizo.
Nimetoka zangu mtaani kwangu hapo naona zesheni tu faza naita Lomoni Shazi nikawa nijichekeche ninge mtaani kwako.
Zalau. Mimi mwenyewe nilipotoka zalau, blaza kashakunya huko. Ushanielewa? Nikaona mwanangu moja moja mimi nikutembea mtaani kwako babangu.
La kweli dharau wachuzi. Sema sio swala. Kama vipi kafunge mtaani kwangu alafu mimi naenda kufunga mtaani kwako, unasemaje?
Yaani nikabishe mtaani kwako na uende mtaani kwetu. Yule blaza huyo mwezi utamtia makonzi dakika mbili tu. Sema nini? Tuingie maskani bwana.
Baridi hapo wenyewe. Sema tuue hivi tutaenda kuingilia pale mbele. Huko mimi naona kama tutazunguka sana. Sema sikiliza. Leo mimi naona umepoa sana afu sikuelewi una shida gani. Kwa hiyo tukifika pale maskani kama kuchoma tunachoma vibe kama lote haina kupoa kama hivyo. Unasemaje?
Hapo kwenyewe mwanangu 4 5 na sibenza. Hizo hizo.
Ash, ndo venye.
Unyama.
Eh bwana we, kama unavyonijua mimi, akili yangu inakuwaga iko obvious. Kuna maneno mengine yanaingia ingia tu kama emergency, eti emergency, emergency. Kwa acha kufuatilia fuatilia vitu vidogo vidogo.
Naona kama unanipotezea potezea muda. Sasa mimi hapa nipo katika harakati harakati za kuambia watu habari zinazoendelea sasa hivi, maana tayari sisi tushastiri huko. Kwa hiyo chap chap watu wanatakiwa wahamasike kuja pale maskani ili tuweze kuhitimisha. Kama na wewe utojali chap chap fika maskani tuweze kujumuika pamoja.
Mtume! Jamani, kama roho mbaya ndio imezidi. Hata kama ni uloo, hamwezi mkaendekeza namna hiyo. Unashindwa hata kunipigia simu ndugu wako kwamba bwage yala huko tunazika. Hata kama wewe ulikuwa hauna haja kunipigia simu, ungemuuliza tu msafiri. Ndaza kaka, Tumwambie bwaga aje akustiri. Angekuzungumzia neno zuri la mashallah, ningekuja kustiri. Punguzeni roho mbaya jamani, msiwe wa roho kiasi hiki jamani.
Yeah. Wewe unakuwa na vilama lama rafiki yangu na wewe. Wewe hata kama ukipewa simu ya bure waga unauza hata kwa korosho. Kwani hatukujui? Mimi usinipotezee muda kama nilivyokuambia. Kiatu. Yahoo! Mimi yule.
Sasa unaondokaje wakati bado hatujamaliza mazungumzo? Oh, Kiepe. Unanikatili Kiepe. Natembea hivi, natembea kama cheki bovu hivi.
Mama, mama. Pole. Naomba nikusaidie.
Unisaidie mwanangu.
Nikutoe maana hapa ni barabarani.
Baba.
Mama, sishike huko unaniumiza. Mama, nishike mabegani kuinua.
Hapana mwanangu. Tumbo langu ndo lilivyo. Sasa hivi lishaanza kupoa. Endelea tu na safari yako.
Kweli mama?
Niko vizuri tu mwanangu, endelea tu na safari yako. Sawa, usijali.
Welelo yaneye galemo makoye ulo udaka kuyalaleja nayo kupande kama koye galemo magikolo hange malongi gashindikana efamilia jako jile na huzuni bizokolo bako kalibalanga bulongi familia jago chili na huzuni bizokolo gale babutanzwala olo makologa okolwala kashindikana umdunia olo makologa okolumela galemo gange magagala lekeli na malala nelesagala amiso galyo gale sumu umanya nalo misomo wacha kijiji chokola mateso ina malele lyabayanja ina malala nele hangelile na uwezo wakole mama zao gabano bimwe mulele mama ndegelolo mponga lyo ililele mama zao gabano ile hamba bano hangelyavuna bano biashara yalyo yabano hangelya bayanja bano yoshakosa mano mshijiji olowingela mmokobiza mbegu jako hamba ishamba lyalyo tuangoma tuangoma wanike wewe tuangoma nyanda wewe